Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kwamba kabla ya Mungu kukubariki, hakikisha utaona haya mambo 8. Yaani ukiona Mungu yupo kwenye mchakato wa kukubariki, haya mambo 8 yataanza kujitokeza. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui ishara za Mungu pale anapotaka kufanya kitu kikubwa kwenye maisha. Inawezekana imekuwa ni changamoto pia kwako. Muda mwingine imefikia hatua umekata tamaa na ukahisi, oh my God, hivi Mungu kweli huwa anatenda? Lakini nina uhakika 100% kuna watu wengi wametendewa na wewe utatendewa. Sasa haya mambo 8 ukianza kuyaona, jua si kawaida. Cha kwanza, unaingia kwenye vita kubwa ya kiroho kupitia ndoto, kupitia maono, unashangaa vita inaibuka. Ukiona hivyo, ina maana adui anakuwa analenga kukuangusha ili usifanikiwe. Ila unapokaza, usikate tamaa, usichoke ndugu yangu, hapo ndipo Mungu atafanya jambo. Kitu cha pili, Mungu atafunga milango. Inawezekana ulikuwa unafanya biashara, kazi, huduma au kitu, unashangaa kinaanza kuyumba. Ni biashara, unashangaa inaanza kufilisika, au yalikuwa ni mahusiano, unaanza kupata migogoro na changamoto, au kuna kitu. Kwa sababu gani? Ukifuatilia watu waliofanikiwa sana wakabarikiwa na Mungu, wengi wamepitia changamoto. Chukulia mfano Daudi, hadi anataka kuuawa na Sauli. Chukulia mfano Daniel anatupwa kwenye tundu la simba. Chukulia mfano akina Meshaki wanatupwa kwenye tanuru la moto. Chukulia mfano Yusufu hadi anatupwa kwenye shimo, anatupwa gerezani. Hayo yote yalikuwa ni lengo la kuwatengenezea baraka. Lakini kitu cha tatu, unashangaa unahisi kukata tamaa. Inapofika ile hatua ya kuchoka, kukata tamaa, kujiona kama Mungu hayuko upande wako, ni kama hakuna kinachoendelea, ni eneo au ni muda ambao unashangaa unaona kama mambo hayaeleweki. Sasa jua pale unapokuwa umechoka, umekata tamaa, jua hapo ndipo Mungu ameandaa mlango mkubwa kwa ajili yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kwa baya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Kumbe unapoona unatupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, jua Mungu ameandaa mambo makubwa kwa ajili yako. Lakini kitu cha nne, unashangaa Mungu anaweka wazi maadui zako. Maadui zako wanaanza kujiweka wazi, wanakuchukia wazi wazi, wanaanza kutangaza vibaya, wanaanza kusema vibaya, wanaweza kuweka wazi ajenda zao za siri. Ukiona hivyo basi jua Mungu anataka kukubariki. Ndio maana maandiko yanasema kwamba na adui zako wote Mungu atawaweka wazi, au watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Au kila silaha inayofanyika juu yako unashangaa inaanza kutofanikiwa. Na maana maadui wanaweza Sasa watu wengi tunapoona maadui wameanza kuwekwa wazi, huwa tunahisi kama sasa Mungu hatutaki na watu hawako sawa, wanataka kutuua. Hapana. Mungu ili akuokoe lazima aweke wazi kile kinachotaka kuua. Ndio maana unapoanza kuota ndoto fulani, maadui wanakukimbiza au wewe unawakimbiza, ina maana pale unatakiwa uchukue hatua. Mungu anakuwa anataka kukupa taarifa njema ili akuokoe. Lakini kitu cha nne, unashangaa maisha yanaanza kuwa magumu, unashangaa mambo yanaanza kutoeleweka, mipango kutoeleweka, ndoto kutoeleweka, chochote kile unashangaa kinakuwa kigumu, kizito, hakifai. Watu wengi tunapoona ugumu kwenye maisha unaanza kutuvamia, ndipo huwa tunahisi kama Mungu hayuko upande wetu na hatukumbuki. Ndio maana watu wengi tunakata tamaa, tunachoka, tunaacha kuomba, tuko tayari tuumie, adui atutese zaidi, kwa sababu tunahisi kama Mungu hatutaki. Lakini si kweli. Mungu anafanya hivyo ili akupime. Je, una uwezo wa kumpenda hata katikati ya changamoto? Una uwezo wa kumwamini yeye muumba wako hata kama unaona kama hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako? Ukiweza kuvuka hicho, rafiki yangu, utauona mkono wa Bwana. Lakini kitu cha sita, unashangaa utajaribu Amini, utajaribiwa kiimani, unashangaa kila mipango haifai, mipango inakwama, imani yako inaanza kuwa na mashaka, unaanza kushambuliwa, unaanza kujiuliza, mbona naomba, mbona nafunga, mbona nafanya 1 2 3, mbona natoa sadaka, mbona naangalia watoto yatima na wajane, lakini mbona magonjwa yananivamia, mbona umaskini unanivamia, mbona hasara napata, ni nini kinaendelea? Unajaribu kutafuta kosa, unakuta halipo. Wengi wengi wanapofika wakati huo ndo wanakimbilia kwa waganga, wanaanza kutumia madawa, kumbe ndo wanajichinja na kujifanya kwamba sasa wanakuja kujiangamiza kabisa. Unapofika hiyo hatua, kuwa mvumilivu, amini kwamba Mungu atafanya jambo. Na kinapofika kipindi hicho kwamba unaona Mungu hafanyi jambo kwenye maisha, ni wakati wako wa kuzidi kuomba zaidi na kujishusha kwa Mungu. Lakini kitu cha saba, unashangaa kwamba atafanya usubiri na uwe mvumilivu. Atakufanya usubiri na uwe mvumilivu. Kwamba nikiwa na maana gani? Ni maana ambayo unashangaa kwamba chochote kile kikubwa cha mafanikio unashangaa kinachelewa. Kwa hiyo anachokutengenezea ni kufanya uwe na moyo wa subira, lakini pia uwe na moyo wa uvumilivu, kwa sababu watu wengi tunakosa uvumilivu, ndio maana tunachukua maamuzi ambayo yanakuja kutuangamiza. Lakini ukijifunza kuwa mvumilivu, ukiwa na subira, pale ukiwa umemwamini Mungu, nakupa uhakika yote yanawezekana. Lakini kitu cha saba na cha nane na cha mwisho, unashangaa anawaondoa wachawi, anawaondoa maadui, vizuizi vinaanza kuondoka kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Zaburi 111 utaweza kugundua. Kumbuka maisha yetu ya hapa duniani, Mungu anapotaka kutubariki huwa anawaondoa wale wote ambao huwa wanaweza kuleta madhara. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 6 mstari wa 6, anakwambia Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza, anakwambia kwamba siku ile alipokufa mfalme Uzia, Isaya anasema alimuona Bwana, ndipo akaona masherafi. Hapo ndipo baraka zikaanza kumiminika. Kwa hiyo kumbe maisha yako kuna watu wasipoondoka, kuna vitu visivyotoka. Mungu asipofanya jambo, hakuna kitakachoendelea kwenye maisha yako. Unapomwamini, usione haya, uzidi kumuhitaji, uzidi kumtegemea bila kujali unapitia nini. Nakupa hakika Mungu anatenda, anajibu na anafanikisha. Inawezekana ni kweli unaona kuna changamoto kubwa, changamoto hazikatiki kwenye maisha yako, lakini mimi nikupe habari njema kwamba Mungu yupo anashughulikia hali yako. Usikate tamaa, usichoke, wala usimwone hafai kwenye maisha yako. Mtegemee yeye, yeye ndo alikuumba, anakujua na hawezi akaleta jaribu ambalo hana mlango wa kukusaidia ili utoke. Tuma maombi 12 rafiki yangu, maombi yako yote yatajibiwa na Yesu tunayemtegemea na Roho Mtakatifu tunayemwabudu atakusaidia na utajibiwa kirahisi. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya ndoto, lakini pia juu ya mafanikio na utajiri na mahusiano. Lakini pia kuna vitabu zaidi ya 40 tutakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani. Ndani ya dakika 2 utavipata, maisha yako yatabadilika, maisha ya mahusiano, maisha ya imani na maisha ya mafanikio na utajiri. Umechoka, umekata tamaa, unajiona mnyonge, haufai, umeshajiona ni kama umeumbika kuteseka hapa duniani. Hapana, umeumbika kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota, kumiliki na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Usiogope, tutafute na kupa hakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.